Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Vilivyojengwa bila kufuatisha sheria na haswa ni pombe za Rugombo. Licha ya usafi, yani mambo ya hatari kwa afya.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Tuko ndani ya mji wa Buyenzi na ni kwamba tunaona kuna harakati nyingi ambazo zinaendelea hapa, lakini hatutokuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu kuna Dezone mwenyewe ambaye anaongoza tarafa hili la Buyenzi. Ni kwamba tunataka tumuulize hichi ambacho kinafanyika leo ni kitu gani, ili aweze kutueleza kiufupi.
Asante sana kwa kuniuliza. Ni kwamba kama jinsi mnavyofahamu katika uongozi wetu ambao tuliupa mbele mambo ya usafi na maendeleo katika mji wetu huu wa Buyenzi, kama jinsi tulivyozungumza katika siku za nyuma, ni kwamba zone yetu hii ina matatizo mengi ya usafi, na miongoni mwa matatizo hayo kuna yale ambayo kabisa ya vile ambavyo vilivyojengwa bila kufuatisha sheria, na haswa kama jinsi mnavyoshuhudia ni vitu ambavyo vimejengwa kama restaurant ambazo watu wanalia emo, kuna vinywaji ambavyo wanaita ni pombe za Rugombo. Kwa kweli ukitazama mazingira ambapo watu wanapofanyia kazi, unaona kama ni mambo ambayo ni mambo ya hatari sana kwa licha ya usafi, na ni mambo ya hatari kwa afya za sisi watu wa Buyenzi. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inamaliza zaidi ya mwezi, lakini kama jinsi mmeona leo tuko barabara ya 23 na tumekuja kuendelea na shughuli hiyo.
Na katika hizi harakati ambazo mnazifanya, labda mmekuwa labda mmeshazitoa taarifa kwa ajili ya watu labda kujiandaa na hichi kitu, ili labda mtakapokuja kufanya hizi harakati za kubomoa, wao wameshajipanga kiasi gani?
Asante sana. Harakati kama hizi hatuwezi tukazifanya pasina kutaarifu watu. Ni kwamba tulitoa miandiko rasmi, tukaandika, tukawa tumewapa watu muda wa kutosha ambapo wanapaswa kuwa wameshajifanyia kazi hizo na kutoa vitu hivi. Sasa lakini nyuma ya muda huo kuna wale ambao walitekeleza.
Na tulikuwa tunazungumzia swala la kuhusikana na hawa watu ambao labda hizi harakati mmefikia mpaka mmefikia kubomoa, labda kuna taarifa ambazo mmekuwa mmezitoa kabla mpaka kufikia leo kuja kuwabomolea, labda wao walipata hii taarifa labda kabla kwa ajili ya kujiandaa.
Kwa kweli shughuli kama hizi hatuwezi kuzifanya pasina kutaarifu watu. Ni kwamba tulitoa mwandiko rasmi kwa kila mtu, mise en demeure, na tukawa tuliwapa muda wa mwezi mzima ili wajitolee vitu hivyo ambao walijenga kinyume na sheria. Na wengi walitoa na walitekeleza muda huo, lakini kwa wale ambao hawakutekeleza muda huo ndio maana tuko hapa kwa huyu muda ili tuje tusaidizane nao kutoa vitu hivi.
Basi nadhani ni kwamba tulimsikia ndio chef de zone wetu wa hapa katika tarafa la Buyenzi, ni kwamba wako katika hali ya kusafisha mazingira ya Buyenzi. Kwa hiyo msichoke kufuatilia channel yetu hii, pia like, share kwa wengine na comment yako inahitajika ili tuweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Mambo wanasemaje?
Mimi ni salama. Niko naangalia vyenye viko napita hapa hii quartier yetu, lakini watu wanaishi kwa sababu ya hizi nyumba, lakini usafi ni ukweli. Kama serikali nasema batoe uchafu mbele ya nyumba, hapo ni sawa, lakini bajulishe watu bafanye yangine maendeleo, bajue kuendelea na maisha yangine.
Hii ya barabarani sio vizuri, hii barabarani ni ya leta, lakini wajue kama baende makooperative bafanye ingine kazi, kazi ziko mingi, lakini serikali ni serikali. Ikifanya usafi hakuna mtu anaweza kusema usafi sio vizuri. Mimi nawaambia serikali ni nzuri, iendelee kufanya usafi hapa. Usafi njo afya. Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Naam, nadhani kama mnavyoshuhudia hapa tuko na mama yetu, naye pia tunataka tumsikilize katika mawili matatu sawa na ile ambalo limetokea siku ya leo. Mama, salamu alaikum.
Msalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hizi harakati ambazo labda unaziona hapa umezichukuliaje wewe kama wewe?
Mimi naona ni sawa sababu ni Burundi nzima, sio hapa tu. Naona ni sawa tu sababu ni Burundi nzima, sio hapa tu.
Maana sawa na Dezone alivyozungumza ni kwamba harakati hizi zinafanyika kwa sababu ya kuboresha mji na kuonekana kwamba wanakuja katika sura ambayo itakuwa nzuri siku zijazo. Sijui hili swala unalipokeaje?
Mimi nalipokea sawa tu. Nalipokea sawa sababu sisi wengine tulijenga, tulisogea mbali ya barabara. Hatuko barabara, walikuja wakapima, tukaonesha karatasi, wakatupimia, wakaenda hawakutext.
Wewe unawashauri aje wale ambao labda wanalichukulia ili kwamba labda wanaonewa, labda wananyanyaswa?
Watulize roho, ndo hivyo. Harusi ya wengi, kifo cha wengi ndo hivyo tena. Sio kusema wamemdhulumu huyu wakamtengenezea huyu. Watu wote nyumba ziko barabara zimebomolewa.
Tunakushukuru kwa machache ambayo ulizungumza kwa yote haya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na imani mmemsikiliza Bi Mkubwa, acha tuweze kuwatafuta na wengine, na tunakwamia hapa tukisema msisahau kusubscribe katika channel yetu ya.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Ewa, na mambo anasema.
Mambo sawa, mimi naona kawaida tu.
Na wewe ni mwenye asili hapa Buyenzi?
Mimi mzaliwa Buyenzi hapa.
Harakati hizi ambazo zinafanyika siku ya leo unazipokeaje wewe kama wewe?
Mimi naona tu kwamba ni sawa kwa sababu wanatengeneza mji, yani hawachagui wote kwa jumla, inabidi wanasafisha barabara, ni sawa. Mimi naona kawaida tu, juu hawachagui.
Utajisikiaje labda kesho ukiona mji wako umependeza, umekaa vizuri, bi maana harakati hizi zinafanyika kwamba kwa sababu ya kuweza kuboresha huyo mji uweze kuwa salama kesho, yani katika mazingira. Sijui ukiona kwamba mji umependeza utauchukuliaje?
Mimi naona kama mji wanafanya la kisasa kwa sababu hawachagui, ni barabara zote wanafanya usafi. Mimi naona kawaida tu, nafurahi kuona mji unakuwa unaonekana vile vile. Manyumba ya kuzidi yanaleta vurugu barabara. Barabara mnakosa gisi mtaitengeneza kwa sababu ya kuona nyumba zinasogea sana katika mabarabara. Naona saa mimi napendezea, naona kawaida tu kwa sababu mimi naona mchague. Ndio hivyo.
Kuna baadhi ya watu ambao wanalaumu sana hichi kitu, labda wanaona kwamba wameharibikiwa, wamefanya nini. Watu kama unawashauri kitu gani?
Unajua mwanadamu akiambiliwa asikii, lakini sheria serikali kisha amua hakuna mwenye anaweza kapinga, kwa sababu serikali kitaka hivi vitu ifanye hivi kwa sababu nchi iwe sawa, ni hivyo hivyo kawaida, hakuna mtu anaweza kakataa.
Basi tunakushukuru kwa madogo. Kwa hiyo acha tuendelee kuwatafuta wengine. Mpenzi mtazamaji, hata tukomee hapa tukisema bye bye. Usisahau kusubscribe.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.